Ya agromechanics inatoa opportunity nyingi sana za kazi kwa wanafunzi wote wa kike kwa wa kiume. Kama mwanafunzi wa agromechanics pia tunajifunza welding. Tunaweza tukachomelea, tunaweza tuka operate machine, unaweza ukawa operator, unaweza ukawa driver, maana tunapewa opportunity pia kusoma driving. Pia unaweza ukawa mkulima, ukalima. Yaani opportunity ni nyingi, au unaweza ukafanya kazi ofisini au ukaenda kwenye makampuni, unaweza ukawa mwalimu pia. Kwa hiyo opportunity za agromechanics ziko nyingi sana kwa watu ambao wanahitaji kusomea hiyo kozi. Na si kwa wanafunzi wa kiume peke yao, hata wa kike tunaweza kuoperate mashine kama tractors, combine harvester pia tunaweza kuendesha kwa wanafunzi wa kike pia. Hiyo combine harvester inafanya kazi tofauti tofauti. Cha kwanza inavuna mpunga. Pili inavuna mahindi. Mazao kama hayo ndio pia inaweza ikavuna. Maana pale combine harvester inafanya kazi tatu kwa wakati mmoja. Inavuna papo hapo inapiga piga. Alafu ikishapiga piga inapeta, alafu ina store pale kuna tenki. Alafu baada ya hapo kama limejaa ile tenki ndo kama kuna usafiri mwingine tofauti kama ni wa gari au kuna tela, trekta ina tela, inakuja kuna mkonga pale unamwaga. Ukishamwaga pale ndo unaendelea na zoezi la uvunaji. Mpunga kama ni mpunga unakatwa hapa, unaanza kukatwa hapa. Baada ya kukatwa hapa unavutwa na hizi fingers za hii header, alafu pia zinapelekwa hapa. Ikisukumwa hapa, hii inasukuma, zinasogeza huku inakuja inapitishiwa hapa. Baada ya mpunga kuvutwa hapa kwenye hizi header, unapita hapa. Ukipita hapa unafika kwenye tenki la kwanza ambapo unapigwa pigwa au kama ni mahindi yanapukuchuliwa. Yakishafika hapa yanapetwa na kuchekechwa. Yakipetwa hapa kuna chekecheke iko maeneo ya hapa nyuma ambayo hii kazi yake ni kuchekecha. Inachekecha kama ni mpunga au ni mahindi, maana hapa kama mnavyoona tulivunia mahindi yakachekechwa hapa, yalivyochekechwa yanapitisha uchafu unatokea hapa. Baada ya kuchekechwa pale na uchafu kutoka, kama ni mpunga au mahindi yanajaa kwenye hili tenki hapa. Ukijaa hapa ndo unaweza ukamwaga kupitia huu mkonga. Aidha unaweza ukamwaga kwenye gari au kwenye tela ya trekta au kwenye magunia. Baada ya hapo napenda niwaonyeshe kwa vitendo namna ambavyo wasichana pia tunaweza tukaendesha mitambo kama hiyo hapo. Kwa hiyo mimi napenda kuwashauri vijana wenzangu wa kike kwa wa kiume, tusiweke zile itikadi za kwamba kuna kozi fulani hivi wanasoma watoto wa kiume tu. Kozi zote tunaweza watoto wa kike, na kila kazi inafanywa kwa kila mtu ukiwa na nia. Kwa hiyo mimi napenda kuwashauri vijana mlioko mtaani ambao hamna ajira, mnatakiwa mjitokeze, tusome kwa pamoja. Unaweza ukajiajiri binafsi pia. Ukisoma agromechanics pia unaweza ukawa fundi mtaani kuliko kukaa nyumbani kumtegemea mzazi. Unaweza ukajiendeleza mwenyewe, ukaenda gereji, ukafanya kazi, ukalipwa, ukaondokana na kutegemea wazazi.
Katika hii fani kuna moduli za level 1 na kuna moduli za level 2 pamoja na level 3. Sasa mwaka wa kwanza tunajifunza vitu vile vya awali, kwa mfano mambo ya benchwork, usalama wa karakana na mazingira mengine au mazingira ya kazi. Vile vile tunajifundisha service za system, kwa mfano cooling system, hydraulic system ile basic, sambamba na mambo ya lubrication system na system zingine za umeme pamoja na mafuta. Wanapoingia mwaka wa pili wanadili na overhauling, wana overhaul engine, wanarekebisha service za power transmission, mambo ya gearbox, clutch na mengineyo. Vile vile kwenye mwaka wa pili wanadili na masuala ya kuservice agriculture implement na mambo mengine mengi. Tunapofika mwaka wa tatu, kuna baadhi ya topics zinajirudia za mwaka wa pili, lakini wao wanadili sana masuala ya workshop layout, mambo ya workshop management, mambo ya agriculture implement management na mambo mengine, ambapo kwa mwaka wa tatu tunakuwa tunamwandaa mwanafunzi kwa lengo la kwamba anapotoka anaweza akajiendeleza kwenda diploma au akajiendeleza akaenda kusoma ualimu au akajiendeleza akaenda kuajiriwa kwenye mashamba kama supervisor na kama vile vile fundi, akawa kama operator vile vile. Kwa hiyo mwanafunzi wa agro anakuwa ana wide range ya ajira kwa sababu masomo yale ya MV mechanics anayachukua yote anasoma, na vile vile ana nyongeza ya operation nyingi za kwenye mashamba. Mitambo mingi ya shambani mwanafunzi wa agromechanics anaweza kuiendeleza. Hata ukiangalia kwenye ajira zingine ukuta mwanafunzi wa agromechanics saa nyingine anaajiriwa unakuwa kama dereva, anakuwa anajua operation nyingi.